I greet you all this wonderful morning. I greet you all in the name of our Lord Jesus Christ. Praise the Lord. Beloved people, Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa. Today I come to you and my heart is rejoicing in the Lord. Hallelujah. Praise the Lord, beloved people. Wapendwa, leo nataka tuongee kidogo. Mimi nashangaa sana na watu hii dunia. Kuna watu wanafikiria ati sasa wakikuwa wezi, sasa ndio wamesaidika. Kazi yao ni kazi ya kutafuta watu wa kunyang'anya kila siku. Wakiamuka wanaanza kupiga mahesabu, leo tutapata wapi watu wa kunyang'anya. Bwana asifiwe sana wapendwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wengine kazi yao ni kunyang'anya watu kwa mtandao. Wanatafuta watu wa kunyang'anya kwa internet, kwa simu. Unajua, mimi watu walininyang'anya sana hii Nairobi. Watu walinifanyia ulaghai wakaninyang'anya, lakini saizi hamuwezi kuninyang'anya. Wizi haiwezi kusaidia mtu. Mungu tu ndiye anaweza kukusaidia. Wakati umekwama na mashida zako, omba, kuja kwa Mungu atakusaidia. Wacha kukua mwizi. Mwizi, ukiwa mwizi wewe usipobadilika uendelee kukua mwizi ukiibia watu, basi utaenda jehanamu. Sikudanganyi, nakwambia ukweli. Sasa wapendwa, mimi wakati nilipokuja hii Nairobi, nilikuja kwanza nikakaa Kajiado 2023, almost the entire year. Nikakuja, nikatoka Kajiado nikakuja Nairobi. And the first place I landed in is a place called Kayole. Kayole mimi niliishi miezi 3. Na miezi 3 nilipokaa Kayole nikatoka. Na wakati nilikuwa ninaishi Kayole, wapendwa, wacha niwaambie, hapa Nairobi wezi hapa wana huruma. They rob you mercilessly and some even rob you mercilessly, mercilessly with violence. Wapendwa, wale wezi wa Kayole walinibeba vitu kwa nyumba, wakaiba masufuria, wakaiba stove, wakaiba mattress, yani waliniibia vitu nikashindwa, hadi masufuria mtu anaiba. Nikabaki tu hivi vile mnaniona. Yani nikakaa hata siwezi pika. Niliishi for 2.5 months, hata ugali sijawahi onja, sijawahi kula. Basi sasa tunataka kurejelea mwaka uliopita wa 2024. Mpendwa, niliibiwa. Kuna wengine siku moja wakanidanganya tu hapo kwa internet ati hao ni wanauza M-Gas. Ananiambia ati hebu fanya hivi kwa simu, chukua simu ufinye hivi hivi hivi. Kumaliza kufinya, mpendwa, sijui vile 5,000 zangu zilienda. Hivyo tu ndio ilienda ikapotea hivyo. Alafu tukirejelea tena mwaka uliopita wa 2024, kuna siku wakati sasa tunaelekea mwisho wa mwezi, nikapata message kwa simu inaniambia kuanzia mwezi yenye inakuja tumebadilisha jinsi ya kulipa rent. Ati sasa utakuwa unatumia hii till number, tumebadilisha till number. Sasa mimi unajua sikufikiria sana niulizie, nilifikiria pengine ni ukweli. Nikafikiria ati ni landlord wangu ndiye amenitumia message. Mwezi ilipoisha mimi si nikalipa. Sasa after kulipa ndio akili zangu timamu zikarejea, zikarudi. Hata sijui zilikuwa zimeenda wapi.
Sasa ziliporudi ndio nikaanza kufikiria, na kweli nini ilikuwa inanifanya? Si ningeuliza kwanza kabla sijalipa. Sasa baada nikapigia caretaker simu, akaniambia sisi hatujabadilisha till number, ni ile tu yenye wewe unatumia kila siku kulipa. Ole wangu, pesa zangu zilikuwa zimeshaenda karibu 10,000. Mpendwa, nilishikwa na depression. Unajua tu vile hii maisha sahii ni ngumu, alafu mtu anakuibia almost 10K. Mpendwa, wacha nikwambie kitu moja siku ya leo. Unajua ukiibia mtu mwenye ameteseka akitafuta pesa apate jinsi anaweza kuishi, alafu wewe unamnyang'anya, hata hizo pesa iwezi kukusaidia. Yaani wewe umelaaniwa tu, unangoja mtu asweta asweta atafute pesa zake, alafu wewe unamnyemelea, unamngoja kwa corridor, unamuibia, pengine hadi unamuumiza, unamdunga na mkisu. Wewe umelaaniwa na unafaa utubu sana, uombe Mungu akusamee, kwa sababu hata pesa ya uwizi huwa haisaidii watu. Kwa sababu wewe wazee umeibia mtu, huyo mtu mahali yako ako ameshikwa na depression, anashindwa sasa, hii mwezi nitaishi aje, nitalipa aje nyumba, watoto watakula aje? Alafu wewe ati unafikiria sasa hizo pesa zitakusaidia. Hazitakusaidia. You will end up leading a miserable life, living a miserable life. Sasa wacha turejelee jana. Unajua jana nilishangaa sana. Jana kuna mpendwa mmoja alinipigia simu, anajifanya ati ananijua. Ai, sasa mimi unajua niko kwangu, naona simu inakuja asubuhi tu, naona Truecaller yangu inanipea jina ya Mjaluo. And you know I am also a Luo, beloved people. Sasa najaribu kabla sijashika hii simu, nikaanza kufikiria huyu anaweza kuwa nani, kwa sababu hii jina hii sijui hii jina, sijui hii jina kabisa. Wapendwa, wakati niliposhika hii simu, huyu mtu anajifanya ati ananijua, ananijifanya ananijua sana, ati oh, si ni mimi tu Michael, hadi ananijua jina yangu, ananiita na jina yangu. He is addressing me with my real name. So najaribu kuwaza, namuuliza, najaribu kufikiria, namuuliza. Yeye anajifanya sana ati ananijua. Akaniambia ati kuna kazi imepatikana ya NGO kutoka Sweden, ati wamekuja hapa Kenya kuleta contract ya 2 years. Ati hii sasa hii ni hawa watu wametoka Sweden na wanatafuta watu wa kufanya research, yani watu wa kutembea wakipeana, wakitembea kwa villages, wakipeana nets na kutafuta wale watu wenye wako HIV positive na wamezi madawa. Ati sasa wanafanya kwa wako itakuwa inafanyika Kisumu, Nairobi, Siaya. Sasa akaniambia na hii kazi ni mzuri sana, wanalipa 35K. 35K. Nikasema basi mara hii nimeangukia, nitakuwa napata 35K kwa kila mwezi. Sasa akaniambia sasa vitu nafaa ukuwe nayo good conduct na certificate ya class 8 ama form 4. Sasa nashindwa hadi mtu wa class 8 anaenda kupata 35K. Akaniambia na wewe unafanya nini kwa saa hii? Hiyo sikutaka kujibu. Hiyo sikutaka kujibu. Sasa na mimi nikamwambia basi mimi si unipe hiyo ya Nairobi. Akaniambia good conduct, good conduct mimi niko nayo the latest yenye nimechukua this year niko nayo. Akaniambia sasa na kuna document ingine pia ya NGO yenye unafaa ukuwe nayo. Yaani hii sasa ukitafuta hii kazi Kuna document yenye unafaa ukuwe nayo ya NGO yenye sasa ndio sasa ukue upate appointment ya kuajiriwa. Sasa hapo okay. Kaniambia na hiyo kitu anatengeneza na 2800. Sasa kabla tujaongea akaniambia hiyo sasa utafute kuwe nayo, lakini wacha sasa nipigie recruitment agency, recruitment manager wa Nairobi. Basi mimi nikangoja, akakata simu, akapiga tena, akaniambia nimeongea na yeye na kwanza ameniambia Nairobi imebaki tu nafasi ya mtu mmoja. Akasema basi nimeangukia yaani ya mtu mmoja. Sasa akasema utafute hiyo pesa aanze kukuprocess, kutumia link ya kujaza, ya kuweka information yako hapo, kujaza, ya kuweka details zako, lakini hii pesa inahitajika. Sasa akaniambia, akanipea namba yake, akaniambia naibu, ndio hii namba yake umpigie, anaitwa Dr. Alex. Anaitwa Dr. Alex, umpigie muongee. Sasa mimi nikampigia simu, tukaongea, ananiambia sasa wewe kitu inahitajika ufanye saa hii, tafuta 2800 unitumie, alafu nikuprosesie hizi vitu, alafu nikutumie link ya kuweka details zako. Nikamwambia mimi kwa saa hii hiyo pesa mimi sina, sina hii pesa, labda pengine kesho asubuhi. Sasa kaniambia kesho asubuhi itakuwa imechelewa sana. Nikamwambia wacha nione vile nione nitafute. Na nikamuuliza na nafasi ya Nairobi ni ya watu wangapi imebaki? Ni about 4. Sasa unaona ameniambia about 4, na huyu mwenye alinipigia simu kuni direct kwake aliniambia ati kwanza amesema imebaki tu nafasi ya mtu mmoja. Okay. Tukamaliza. Yule mwingine tena ameanza sasa kuinsist kunipiga, ananiambia kesho asubuhi ni mbali sana. Unajua hii kazi watu wanaitafuta sana. Unajua kupata kazi ndio huwa ni ngumu. Lakini we sasa umeshapata pesa, ni kutafuta tu hii pesa 2800 alafu akuprosesie hiyo kitu, hiyo document ya NGO ili upate kuajiriwa na hao watu wa kutoka Sweden. Hii NGO, kazi ya NGO ya kutoka Sweden ni contract ya 2 years na utakuwa unapata 35K. Ananiambia usiwache, hii pesa ni mingi sana. Unajua kupata kazi si rahisi. Wewe tafuta tu mahali utapata pesa, hata ukiweza kukopesha. Nikamwambia na kesho mimi sioni, pengine kesho asubuhi. Akaniambia kesho asubuhi ni mbali. Kesho asubuhi ni mbali, hii kazi watu wanaitafuta sana. Wewe utakaa hivi kidogo, mtu mmoja, mtu mwingine atapatikana, alafu utakuwa umeipoteza. Unajua mimi nataka kukusaidia, sitaki upoteze hii kazi. Sema oh yes, oh yes. Na sasa kabla tujaenda mbali, wacha niwaambie, aliniambia huyu mwenye nilipigia simu ati ndio ana recruit watu Nairobi. Akaniambia anaitwa Dr. Alex. Na mimi nikiangalia kwa Truecaller yangu, hii namba inaniambia huyu mtu anaitwa Alice Mutinda. Alice Mutinda. Na mimi napewa communication, naambiwa ati huyu mtu anaitwa Dr. Alex. Na kwa Truecaller inaandika Alice Mutinda. Nasema okay. Mimi niliibiwa, siku hizo hamwezi kuniibia. Hakuna mtu anaweza kuniibia. Hata sasa niko hii Nairobi, hapa in my surrounding, my neighborhood, kuna hapa Dandora, hapa nyuma yangu hapa kuna Kariobangi, hapa huku ukienda hiyo direction nyingine kuna Kayole. Yani ile maeneo imebeba wezi sugu, lakini hawezi kuniibia tena.
Kwa sababu Mungu amenisaidia, niko na experience na Mungu siku hizi ananihurumia, anasema kijana yangu aliibiwa sana hii Nairobi, sasa hawezi kuibiwa tena. Mungu ananilinda, ananisaidia sana. Lakini mimi niko na ujumbe kwa wale wote ambao bado wanafikiria ati wanaweza kuishi maisha mazuri wakiibia watu. Ati sasa we kazi yako ni kuamka asubuhi kuanza kupiga mahesabu na kufikiria leo nitaibia nani, sijui leo nitaenda kupitia wapi ningojee watu niwaibie, sijui leo sasa itakuwaje. Unaanza kuingia online, unaweka adverts za uongo za kazi, ati ndio sasa upate watu wa kulaghai na kuibia. Unatafuta watu kwa simu kwa kutumia ati yo sasa hii mwezi ikianza tumebadilisha till number ya kulipa rent, ati sasa kuanzia next, ati hii mwezi sasa ikianza sasa utakuwa unalipa kwa hii namba, ati yo kazi iko sasa, wewe tunatafuta application fee ya 1,000. Kazi ya uwizi haiwezi kukusaidia mpendwa. Sasa jana, wacha sasa nimalize story ya jana. Sasa vile naambia huyo mtu mimi hiyo pesa siwezi pata, naambia sasa si utafute, tafuta tu hata kama ni 1,500 alafu nikuongezee, naweza kupata ingine nikuongezee, alafu naweza kunilipa baadaye ukishaanza kufanya kazi. Sema okay. Kukaa hivi kidogo tena ananipigia simu, hey, how far have you reached? Ati sasa ananiuliza umefikia wapi? Wale wote ambao wanafikiria tunaweza ishi maisha mazuri hii dunia ukiibia watu, shetani tu ndiye anakudanganya. Mwizi hawezi ishi maisha mzuri hii dunia. You will end up living a very miserable life because you are robbing someone who has struggled to get his money to earn a living. You are the one who will end up leading a very miserable life. Mtu anateseka, anatoka kwake kila asubuhi akienda kutafuta, alafu wewe unataka umuibia tu. Wewe kazi yako sasa ni kukaa online ukitafuta watu wa kuibia. Unashinda online kuanzia asubuhi mpaka jioni, umekaa kwa nyumba yako starehe, unakunywa chai, ukikula machapati na chips na smoky. Ati wewe kazi yako ni ukiingia online na kuibia watu, unawadanganya ati yo kuna kazi inapeana watu, sasa utapeana pesa ni ati processing fee, mara sijui nini nini, mara sijui pesa, ati wewe unatafutia, ati wewe ndio agency wa kutafutia watu pesa kazi ng'ambo, ukinyang'anya watu, kumbe wewe ni mtu bandia, hakuna kazi yenye unapeana watu. Unataka kungojea watu, unataka kuibia watu. Wapendwa, the Bible tells us, Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa. Everyone will be judged according to what you are doing. And there is no any thief, there is no any robber who will enter heaven unless you repent and turn away from that kind of wickedness. Beloved people, praise the Lord. The Bible is telling us from the book of Revelation. Praise the Lord, beloved people. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Bwana asifiwe. Hallelujah. That from the book of Revelation chapter 22 from verse 12. Look, I am coming soon. My reward is with me, and I will give to each person according to what they have done.
I am the Alpha and the Omega, the first and the last, the beginning and the end. Blessed are those who wash their robes. Blessed are those who wash their robes, that they may have the right to the tree of life and may go through the gates into the city. Outside are the dogs, those who practice magic acts, the sexually immoral, the murderers, the idolaters, and everyone who loves and practices falsehood. Yani wewe you are practicing magic acts, unadanganya watu. Wewe you are practicing falsehood, unadanganya watu, unawaibia. Wewe umegeuka, umekuwa mkora hii Nairobi, umekuwa mkora Mombasa, umekuwa mkora Sugu, Kisumu, umekuwa jambazi. Yaani wewe kazi yako ni kuibia watu. Hivyo tu ndio umekuwa ukiishi miaka mingi, ati unaibia watu ndio sasa uende ununue unga, ununue nini. Na hata unanunua unga, unanunua nyama, unakula na unoni, umekonda tu kila siku, kwa sababu pesa ya uwizi haisaidii mtu. Haiwezi kukusaidia. Hata unanunua vitu, unanunua TV, unanunua screen kubwa, unaweka kwa nyumba, ama kidogo kidogo imepasuka. Umeenda umeibia mtu pesa, umeenda tumenunua, umeibia mtu simu, hiyo simu haikusaidii, inaenda inapotea, ama unaiuza, unapata pesa, hizo pesa haikusaidii. Because you are cursed. You are cursed. Anyone who does not love God is cursed. Anyone who is practicing falsehood. Wezi, wewe umekuwa mwizi. Unakosea Mungu sana. Mungu hajakuleta hii dunia ukuwe mwizi. Mungu ako na uwezo wa kukusaidia. Pendwa, wacha uwizi. Uwizi haitakusaidia. Sasa wewe fikiria, hata mimi wakati nilikaa Kayole wakaniibia mpaka masufuria nini, nikaishi 2.5 months, 2.5 months, hata kama ugali sijawahi kula, sijawahi hata onja. Unafikiria sasa wezi mahali wakati walikuwa naishi maisha mazuri, yaani walikuwa wanateseka. Shetani anadanganya watu sana, na mimi nahurumia watu. Shetani ni muongo sana, na muachane na shetani na mambo yake, muache kufuata shetani. Shetani ana kitu kizuri yenye anaweza kukupea mtu hii dunia. Akudanganye tu, akudanganye ukuwe mwizi, uibie watu, alafu baadaye uende uangamie na yeye jehanamu. Mpendwa, siku ya leo mimi nimekuja kwenu na wale wote ambao mnanitazama popote ulipo siku ya leo. Mungu ni mwema. Mungu wetu ako na uwezo wa kusaidia kila mmoja. Wamebarikiwa wale ambao wanatumainia Mungu, wale ambao wameweka tumaini yao kwake Mungu, wale ambao tegemeo yao ni Mungu. Praise the Lord, beloved people. Blessed are them who trust in God, but cursed are they who trust in human beings. God is more than able to meet each and every one of us at the point of your needs. Beloved people, today I bring you the good news, the good tidings of our Lord Jesus Christ, that God loves you very much. Mungu anawapenda sana, na hivyo ndivyo kwa sababu ndio kwa sababu alileta mwana wake wa kipekee Yesu Kristo, ili kwamba sisi tusipotee, tusiangamie, tusiende jehanamu, lakini tupate kuingia mbinguni, tupate uzima wa milele. Tuingie mbinguni tupate uzima wa milele. Na wale ambao watakataa kutubu na kuacha dhambi na kuacha maovu yote ikiwemo uwizi, kwa hakika wataangamia jehanamu. Mungu atawahukumu Na jehanamu ni mateso ya kila siku, na jehanamu utakaa huko milele na milele, ukichomeka, ukichomeka, na huko hakuna kukula, hakuna raha huko, hakuna kupumzika huko, uko ndani ya lake ya moto. Yaani wewe wazia kama ile Lake Victoria yote ni moto, alafu mtu anakutumbuiza huko ndani, anakuingiza huko ndani. Sasa uko ndani ya lake, na hiyo lake ni moto. Sasa si maji, ni moto. Sasa wewe uko ndani ya moto yenye inakaa kama lake, na uko huko ndani unachomeka kila siku. Saa hii Mungu ametupatia nafasi ya kila mmoja apate kubadilika, aokoke, awache dhambi. Lakini watu wanadharau hii nafasi. Watu wanaendelea tu kumkejeli Mungu, watu wanaendelea tu kutenda maovu, watu wanaendelea tu kila siku wakiamuka. Yani wewe unaona tu ukue tu, yani mtu tu muovu wa kutesa watu kwa village, wa kutesa watu Nairobi, kutesa watu city, kutesa watu hapa Nairobi City, Mombasa, wapi. Mungu amekupea nafasi, badala urekebishe mienendo yako, utengeneze njia yako na Mungu ikuwe sawa, ukuwe katika msimamo sawa na Mungu, wewe unachukua hiyo nafasi ya kumkejeli Mungu na kuendelea kutenda dhambi. Na ni Mungu tu anakuhurumia na kupea nafasi ubadilike. Mpendwa, leo hii ubadilike. Huwezi jua ni siku gani utaondoka hii dunia. Na ukiondoka hii dunia kama wewe ni mtenda dhambi, ukikufa kwama wewe ni mtenda dhambi, wewe ni muovu, utaenda jehanamu, kwa sababu wakati umeshakufa hauwezi kuokoka. Ni wakati wewe uko mzima ndio unaweza kuokoka na umfuate Yesu. Na tukiishi hapa pia hatujui ni siku gani Yesu atarudi. Yesu atarudi kama mwizi. Na wakati atakaporudi akupate wewe ni mtenda dhambi, basi ulimkataa, ukaona wewe unataka tu kumpenda shetani, umtumikie shetani, ukuwe mtumwa wa shetani, ukuwe mtumishi wa shetani, utakutana na ghadhabu ya Mungu Baba. Kwa hivyo siku ya leo Mungu ananena na kila mmoja, upate kuokoka, umfuate Yesu. Mungu Baba alitupenda sana, akasababisha mwana wake Yesu Kristo aende msalabani, ateswe, atemewe mate, akufe kifo cha aibu sana, ili kwamba sisi tupate uzima wa milele. Kwa hivyo kama wewe utakataa upendo wa Mungu Baba katika maisha yako, utaangamia jehanamu. Mpendwa, wakati neema ya Bwana wetu Yesu Kristo ingalipo, tuichukue, tuikumbatie, tubadilishe mienendo yetu, tumpende Mungu, tuache dhambi, tuache uovu. Yesu aliteseka sana hii dunia ili sisi tupate uzima wa milele. Aliteswa, akatemewa mate, akawekewa crown of thorns hivi kwa kichwa. Wakamvua mavazi yake yote wakatoa, wakamtembeza uchi, kila mmoja akiona. Wewe wazia, wewe saa hizi ati unatembezwa uchi hapa nje na watu wanakuona. Akateswa, akateswa. Mpendwa, siku ya leo ni siku ya wokovu, ni siku ya kurudi, ni siku ya kumrudia Mungu. Wakati umeisha. Mwana wa Mungu Yesu Kristo anarudi hivi karibuni. Jiandae, andaa mapito, andaa njia, akuje akupate kama wewe uko tayari kuingia na kuenda mbinguni, kuenda kurithi uzima wa milele. Maisha ya hii dunia ni ya muda mfupi sana.
Unafaa tu kuwe ukiishi kila siku kumpenda, ukimpenda Mungu, ukitengeneza njia yako na Mungu Baba, ukiandaa nafsi yako, ukitubu na kujiandaa kurithi ufalme wa mbinguni. Hakuna haja uishi hapa miaka hii kidogo ukitesa watu, ukiwa jambazi, ukiwa mwizi, ukiwa unalewa, ukiwa unafanya mambo maovu, ukiwa unavuta sigara, unavuta bangi, unalewa, alafu kisha baadaye uende jehanamu, uteswe huko, ukutane na ghadhabu ya Mungu milele na milele. Hakuna haja ya kuponda raha ya muda kidogo hapa katika dhambi, kuponda raha hapa kwa muda mfupi, alafu kisha baadaye uende uangamie jehanamu. Maisha hapa ni ya muda mfupi sana wapendwa. Sasa hivi leo nawasihi mupate kuokoka, muache dhambi. Dhambi ni mbaya sana, itakupeleka jehanamu. Umpende tu Mungu, hiyo tu ndio itakusaidia. Hiyo tu ndio itakusaidia mpendwa. Mungu awabariki sana, awasaidie sana, awatende mema na awasaidie katika maisha ya kila siku hapa duniani. Mungu ni mwaminifu. Yeyote atakayemfuata, yeyote mwenye atakusudia, atafanya uchaguzi wa kumfuata, yeyote atakayemfuata Yesu Kristo, kwa kweli Mungu atamsaidia sana. Ni uchaguzi bora sana ya kumfuata Yesu. Yaani hiyo ndio uchaguzi bora sana yenye unaweza fanya hii dunia, ya kuamua kufanya uamuzi wa kumfuata Yesu. Na wale wote ambao wanamfuata Yesu hawata regret. Hawata regret. Basi Mungu apate kuwabariki sana. Mungu awabariki sana. Shalom, shalom, shalom.